Kata yetu ya Liwiti, jimbo letu la Segerea, serikali imekuwa ikituona kila mara kwa ajili ya kuangalia miundombinu yetu. Tunajua tuna barabara zetu nyingi mbovu, tuna vivuko vingi vibovu ikiwemo kivuko hiki cha Kaveso. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru watu wa TARURA kwa sababu wilaya ya Ilala ni kubwa, lakini wameona hapa kuna umuhimu mkubwa sana kwamba watu wa hapa wameteseka kwa kipindi kirefu, na kama mnavyoona hii ni barabara kubwa tu ambayo ikitengenezwa inaweza ikatusaidia ile foleni ambayo iko kule Barakuda, wengine wakapitia hapa ili kwa ajili ya kwenda Kimanga. Kwa hiyo ni barabara yetu ambayo tunaitegemea, lakini ni daraja letu pia ambalo tunalitegemea. Na tunawashukuru sana na tunaomba mkandarasi atakapoanza basi isiwe ni yule mkandarasi leo anakuja anachimba anaondoka miezi miwili alafu anarudi tena baada ya miezi 6, kwa sababu hili daraja watu wanalitegemea, na akishaanza kujenga hapa ina maana hakuna sehemu ya kupita hapa engineer, kwamba ameanza kujenga hapa watu watazunguka huko nyuma, unaona huku kuna nyumba, huku kuna nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tupate mkandarasi ambaye atakuwa na spidi lakini pia kiwango. Sasa asije akajenga daraja lenye mdomo mdogo afu ikawa tena kazi bure, maji hayapiti. Kwa hiyo tunategemea kwamba mkandarasi atakuwa ni wa viwango, lakini pia tunahitaji mkandarasi wa spidi. Liwiti oye!
Oye. Naitwa Mhandisi Reginald Wallace Mashanda, natokea ofisi ya meneja TARURA Ilala. Na leo katika ziara yetu tumeweza kutembelea miundombinu ya barabara pamoja na madaraja na kujionea changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi na kuwapa mikakati ambayo sisi kama TARURA tumejipanga katika utekelezaji wa hii miradi. Kiufupi tunayo miradi mkubwa wa DMDP awamu ya pili ambapo kiujumla kwa jimbo la Segerea kilomita 73 zinatarajiwa kujengwa kwa kiwango cha lami, na kwa awamu ya kwanza baadhi ya barabara usanifu wake umekamilika ikiwemo barabara za Barakuda Changombe mpaka Maji Chumvi, barabara ya Tabata Kisiwani na barabara ya kwenda Majumba Sita. Tumeweza kuona kwamba usanifu wake umekamilika, na pia tunazo barabara ambazo pia zitaweza kuzitekeleza kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ikiwemo na vivuko hasasa katika kata ya Buguruni na katika kata ya Liwiti na inayounganishwa na kata ya Kimanga, ikiwemo madaraja ya kwa Kavesu na daraja la kwa Mzava ambapo yamekuwa ni kero sana katika kipindi cha mvua hizi, ambapo hupelekea mawasiliano kukatika katika upande mmoja na upande mwingine. Barabara ambazo zina hali mbaya tumeendelea kuchukua hatua za kuzifanyia matengenezo ya maeneo korofi, ambapo karibia kilomita 30 katika jimbo la Segerea tumeendelea kulipa kipaumbele kwa kuwekea vifusi, kwa kujenga na kwa kujenga mitaro ili kuweza kuondoa ile changamoto ya maeneo yenye ambayo yana ukorofi aidha kwenye mvua na sehemu ambapo kuna ruti za daladala. Tumeendelea kuchukua hatua za kupitisha greda ili iweze kuchonga ili barabara iweze kupitika muda wote. Tunachoahidi, tunawapa matumaini ya ushindi kwamba kupitia mradi huu wa DMDP2 tunaenda kujenga kilomita 73 ambazo zitaondoa adha kubwa ya sehemu kubwa ya mtandao wa barabara utaweza kuwa umejengwa kwa kiwango cha lami na kuwekewa mifereji ya kisasa na kuwekwa kwa taa mpya, na ambapo itafungua miundo njia za kiuchumi na mawasiliano katika jimbo la Segerea, na wananchi watanufaika na serikali yao ambayo inawasikiliza na kuwatendea haki. Utaratibu, kwa sababu kama serikali imepanga kujenga minzi itapitia mfumo wake wa manunuzi kwa kutangaza hizo tenda na wahandisi anao wa kusimamia, na tunategemea zitaweza kufanyika kwa ufanisi na thamani ya fedha itapatikana kwa muda ambao utakuwa umepangwa na kuleta tija kwa wananchi ambao ndio watumiaji na au ndio wanufaika wa hizi barabara.
Kupitia mradi huu wa barabara hii ambaye ni miongoni mwa barabara zenye changamoto kwenye jimbo la Segerea, hii barabara ya kutoka Barakuda kuelekea Mazda mpaka Maji Chumvi ni changamoto kubwa. Tumekuwa tukiiomba serikali kwa muda mrefu na serikali imekuwa ikituahidi kwamba itatujengea barabara hii.
Na leo Mheshimiwa mbunge amefuatana na wataalamu kutoka TARURA wakitueleza kwamba mradi huu sasa uko tayari kuanza. Sisi wanaliwiti tunausubiri kwa hamu, lakini pia tumeupokea huu mradi. Na niseme tu kwamba tayari tumekwisha kufanya maandalizi ya mchakato wa hii barabara kupitia wataalamu wa DMDP ambao walikuja kufanya vikao kwa wananchi wanaopitiwa na huu mradi, na kimsingi wananchi wa Liwiti wanaopitiwa na huu mradi wameahidi kutoa ushirikiano na kuhakikisha kwamba hapakwamishwi kitu chochote juu ya huu mradi, kwa sababu ndio kilio chao cha muda mrefu.
Kwenye mradi huu wa DMDP tumetengewa barabara tatu zenye urefu wa kilomita 5.1 ambazo ndizo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Barabara ile ya Segerea kwenda Majumba Sita, barabara ya zahanati Segerea kwa Bibi na barabara ya Chang'ombe Kundi kwenda Majumba Sita. Barabara hii ya Segerea Kusini haikuwepo kwenye mpango wa DMDP, lakini kwa upendo wa mheshimiwa mbunge tulimpelekea kilio cha barabara hii, umuhimu wa barabara hii kuwekwa lami. Sawa ndugu zangu. Sasa ziko fedha ambazo sisi halmashauri tumezitenga karibu bilioni 6.2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za ndani. Tukashauriana na mheshimiwa mbunge na yeye akaridhia katikati ya barabara ambazo zitajengwa kwa fedha hizo za halmashauri, barabara hii ya Segerea Kusini nayo ijengwe. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo basi barabara hii tutaijenga kwa fedha zetu za ndani kama alivyosema mtaalamu wa TARURA mhandisi wetu Reginald, iko kwenye mchakato. Kwa hiyo tunategemea muda si mrefu barabara hii ianze kujengwa kabla hatujamaliza hii bajeti ya 23/24.
Hata uchumi wetu unarudi nyuma kwa sababu hili daraja. Mnapotaka kwenda kutafuta pesa au nini, hapa pakijaa maji, hakuna maendeleo yoyote, wa huku aende huku au huku aende huku. Kwa hiyo mimi nashukuru sana katika hili kuja hapa, naamini sasa nitakuwa na nguvu hata ya kusema hivi nitalala, kwa sababu nimeona viongozi wangu tumekuja hapa.
Mwenyekiti, weka kauli ya.
Nitakuwa kweli nina sauti na nguvu ya kuomba kula jamani. Nasema asanteni sana, najua jambo hili litatimia.
Hiki kivuko tumeanza kudai muda mrefu sana. Hatimaye leo naona tumefikia kwenye tamati ya kukipata kivuko. Sisi tumehamia mwaka 89 hapa. Hiki kivuko siku zote kipo, lakini hatuvuki hapa, tunapata shida sana. Na watoto wetu wanasoma mpaka wanamaliza shule, lakini hakuna kinachoendelea. Lakini nasema kwamba nimshukuru sana kipekee Mheshimiwa diwani wa kata ya Liwiti, ndugu dada yangu Alice Mwangomo, kwa ushirikiano aliyekuwa anafanya pamoja na diwani na mbunge wa jimbo la Segerea, kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda, wanashirikiana pamoja kutuletea sisi maendeleo. Na leo haya ndio matunda yake. Dada Alice pamoja na mbunge, hongereni sana kwa hilo.